Soko la Kathonzweni, kaunti ya Makueni, ndipo mafunzo yalipaniwa kufanywa kukabiliana na uchafuzi wa mazingira pamoja na madhara ya kimaradhi.
Today, the activity will take place here in Kathonzweni and Mbuvo markets. We're not only targeting the two markets, but this is going to be done county-wide, and it will continue even after the devolution conference.
Huku wakilenga kusafisha masoko na kuelimisha wadau mbalimbali wa soko kuhusu jinsi ya kuweka masoko ya usafi. Wasimamizi wa idara ya mazingira kaunti hiyo wanadokeza kuwa hatua hiyo inaambatana na kongamano la ugatuzi ambalo litafanywa katika kaunti hiyo kutoka Agosti tarehe 23 hadi 26.
We are educating our people on ensuring that waste is segregated well. They take care of their businesses. If it is eateries, they need to have a waste bin where they can put food remains. If it is residential houses, they need to have septic tanks to cater for the waste water and places where they can put the solid waste.
Kongamano hilo lina kauli mbiu Multi-Level Governance for Climate Action, yaani usimamizi wa nyanja zote kwenye kusaka mikakati bora ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
We are aiming at having a clean environment in Makueni, a waste-free county. And this will be only if our community members, our business community gets to know why we should take care of the environment.
Joy Nzula, Undugu TV.